Good morning, Kenya. This is Kenya News Alerts. Karibuni sana kwenye show yetu mwafaka, kwenye show yetu ya asubuhi, show yetu ambayo tunaipenda sana. Kwa majina naitwa Zulfa, and though I'm in the mood to call myself Wanjiru. So my name is Zulfa Wanjiru, and I thank you so much for joining us. Today is on the 23rd of June 2025, only 2 days to independence. And yeah, you're excited, aren't you, my love?
Not really.
You're not excited to go for independence?
For me today, I'm not excited.
I'm asking for independence, not for today.
I'll be that time when it comes. So good morning, guys. How are you doing? I think you're good, you're well, you're fine. My name is Tilda. Welcome to the show, Morning Tea Show. Tunawapenda sana. Karibuni, mkae pale kwenye live chat, at least hata mtuchangamshe. Tuambie mambo moja mbili tatu hapo, okay? Tucheke, tufurahi. Na siku iende venye itaenda, okay? We love you guys.
Ish. See what I'm saying? Kwani haifanyi notification? Haipeani notification. Wala kwangu haipeani. Mimi hata kwangu haijakuja bado. Kumekukaje hivyo bana? Ama andike maandamano planned on 25th. Mimi na wewe. Fanya hivyo. Sawa. Andika tu hivyo nikwambia. Okay, sawa. So yes.
Mute mic.
As we move. Gachagua did speak. So we're going to go to the speech of Gachagua.
Ya bas hapo andam. Ya, tulia tulia. Mimi nauliza, huyu mtu alitudanganya atatuweka pesa kwa mfuko. Akakuja ile kidogo ilikuwa kwa mfuko akatoa. Si ndio? Si ndio alifanya? Alitudanganya, hakudanganya sisi? Ni muongo si muongo? Aende asiende? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Harambee! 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 Andũ aitũ nĩtwaiguithania? Nĩtwaiguithania? Ainũke kana ndakainũke? Ainũke kana ndakainũke? Lakini shida kubwa tuko nayo na Kasongo ni wasaliti wa jamii yetu, si ndio? Majudas, Judas, mnajua Judas wa Bore? Mnajua msaliti wa Bore anaitwa nani? Anaitwa nani? Aende asiende? Msaliti aende asiende? Wangapi anasema msaliti aende, msaliti aende, msaliti? Hawa wabunge wetu wanabebewa akili na Kasongo. Unasikia? Wanabebewa akili na nani? Wamewacha akili yao wamepatia Kasongo. Wakiambiwa kwenda pitisha finance bill wanasema yes sir.
Kwenda fukuza Riggy G, kwenda pelekea watu ya Timau maharagwe haijaiva. Ni wasaliti si wasaliti? Ni wasaliti si wasaliti? Waende wasiende? Sasa ati Kasongo alikuwa anasema ati Riggy G asikuja Timau. Eh? Anajua nyinyi kweli? Mimi nikuulize wewe Kasongo, ulinifukuza kwa serikali na nikakubali na nikaambia wafuasi yangu watulie. Sasa ulinifukuza kwa serikali, unataka kunifukuza nyumbani Meru pahali mamangu ametoka? Eh? Anaweza nifukuza Meru? Anaweza nifukuza Meru? Sasa huyu mjumbe anaitwa Kabwe alipewa pesa shilingi milioni 3 na ile mtu ya Soprano. Akamwaga mawe kwa kanisa ati tusiende kanisani. Ni ujinga si ujinga? Sasa mimi niulize wewe mjumbe, nyinyi ni wajinga kiasi gani? William Ruto pale kwao kwa Wakalenjin anawapelekea matatu vijana wafanye biashara, anapeleka pikipiki vijana wajisaidie, anapeleka posho mill akina mama wajisaidie, anapeleka power saw vijana wasaidie. Hapa Bore analeta maharagwe haivi, watu wetu wakule. Ni madharau si madharau? Ni madharau si madharau? Na hii maharagwe mchungane naye. Mimi akina mama ameniambia wazee wakikula hii maharagwe ya Kasongo, transformer imekata moto. Eh? Mtakula maharagwe ya Kasongo? Mtakula maharagwe? Harambee! Harambee! Timau oye! Timau oye! Ujua hii wabunge wetu ni wajinga. Kasongo anachukua vijana ya Wakalenjin anawapeleka jeshi, wengine anapeleka polisi, wengine anapeleka KWS, wengine anapeleka KFS, wengine anapeleka NYS, wengine anapeleka Australia, wengine anapeleka Jerumani. Hapa kwetu anapatia mheshimiwa pesa, apatie vijana pesa, watupe mawe, alafu wakakunywa pombe. Ni ujinga si ujinga? Ni ujinga si ujinga? Watu wetu wa Meru, tutafukuza Kasongo. Tutafukuza Kasongo. Wangapi wanasema Kasongo aende? Haya, mimi nataka tugawanye kazi. Mabro, masiste muko. Hi bro. Hi bro. Hi bro. Hi sis. Hi sis. Hi sis. Mumenipatia ruhusa nikatafute makuzo. Nikatafute makazins. Niende Kisii. Nitafute makazini wetu. Niende Masaini. Nitafute makazini. Niende kwa Waluhya. Nitafute makazini. Sijui nimekuwa Wakamba. Nikatafuta makuzo. Si nilikuwa pwani kwa Mijikenda. Nitafute makuzo nisitafute? Nitafute kuzo nisitafute? Lakini nyinyi mtachunga nyumbani. Mtachunga nyumbani. Wacha tutengeneze kariko. Neguo. Tugie kariko. Tugie kariko. Hii kazi ya kupambana na Kasongo ni ngumu. Mwanaume tidere. Neguo. Mimi nataka tugawane kazi. Kazi ya Kasongo mniwachie. Si ndio? Nisukume Kasongo. Nimsukume. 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 Mtaniwachia hiyo? Na nyinyi nimemwachia kazi. Na nyinyi msukume msaliti. Mtasukuma. Mtasukuma. Wangapi wanasema mtanisaidia kusukuma msaliti? Harambee! Niko na viongozi wengi. Kwanza nimuite Captain Mithika Linturi.
Itimao. Itimao. Itimao kono nenge. Kogoritera nkobianto beto. Ara.
Yeah. Alikuwa anataka kwenda Kisii akatafuta makazi na wengine.
Nataka kwenda I think all places. Nataka amesema Kisii, Masai, Luhya, kote. Bwana kote.
What's up with the cousins thing though? What's up with the cousins thing? Because I think the cousin thing to me feels kind of going back to the tribal. Wakati tulikuwaga tupo tribal sie wote. Wakati you come from a certain tribe and to me it doesn't sit well with me. Because kuna watu ambao hawataichukulia hivyo. I think it's just, he should just say natafuta wa Kenya. Sitafuti cousins. Because cousins are the Bantus. What about the Nilotes and the Cushites and the others? What about them?
But mi naona hii kitu venye ameiweka cousins, so unaona wa huko kwake ni ma sisters na brothers, but yeye amechukua hii cousins like in all parts, yani wakuwe cousins wao. So going to all parts of the country ndio huyo anasema kutafuta makuzo to, yani kutafuta makuzo to make, I think meaning yake ni to make all Kenyans to be cousins, sisters, yani mkuwe kimoja. So hawa mali yako kwake ni sisters na brothers. So akitoka nje au wengine ni cousins. So wenye anasema ni cousins, I think they're just the other people. Masai, Luhya, whoever. These all people. I think ni cousins. Mali yako kwake, mali anatoka au ni sisters and brothers. So cousins, I think we are all. Yeye ameitengeneza cousins is to be all. Venye mi akili yangu venye nafikiria mimi. But maybe for the other people wanafikiria like cousins ni the only Bantus. But mi naona ameimix yote juu yako hizi side zingine, so wenye ako nao pale ni sisters and brothers. So akitoka nje of nini yake, kaunti yake, anakuja huku kwingine, akuje venye ameenda Ukambani, Mijikenda, aende Kisii, aende Luhya, aende Masai, aende wapi huko kwote. So amewachukua wote wakuwe cousins wao. I think bagui. And it's okay.
Alisema Bantus. Alisemaga Bantus ni wengi kuliko watu wengine.
But like right now venye ameiweka, like right now venye tumesikia hiyo nini yake venye ameiweka, amewachukua kuwa wote ni cousins.
Who are the Bantus?
It's not that, and now it's, I think it's not only Bantus, but it's all. Akiwa mali yako Meru, wherever huko huko, ako home. So akitoka nje like venye ame describe venye nataka kutembea, I think it's going to look for the cousins. And let me not say like ni cousins ni Bantus peke yake. I think ni all, amewaita cousins in one name. That's my mind.
Okay. So what do you think, you people back there home? Mnafikiriaje? It's a really cold nini? Really cold morning. And bado nimesikia amesema kwamba Ruto should be angaliwa kama if he's Kenyan, because the way he lies to us, the way he lies. But then ngoja, si mtu anafanya campaign?
Na?
Gachagua.
Sio ni campaign ama what do you think it is? Alishasema kitambo hiyo ni campaign, ndio imeanza. Haijachemka bado, ndio imeanza.
Na wameshatupea who is the person.
Hawajatupea, lakini yeye alisema tu, alisema akiwa Ukambani. Ni Ukambani ama akiwa Mijikenda, huko Mijikenda huko. But alisema Ruto ajue hii ni campaign imeanza. Yeye kama anangoja campaign hana bahati. Hii ni campaign ishaanza. Yeye kama anangoja campaign, hakuna campaign inakam. Campaign ye ilishaanza. So Ruto akuwe aware. He said by himself. Those are campaigns. Actually, even I told you that Ruto is pretending like he's not doing campaign, but he's doing campaigns too. Because wherever they goes, wakisema hizi vitu za empowerment of whatever, whatever, sijui wanaenda kufanya nini. They campaign. Wakianza kusema, oh, tutawashinda asubuhi na mapema, oh, sijui agenda yao sijui ni Ruto must go, hawana kitu ya maana nini. Hizo ni campaign. He's giving out the way he is, he's giving out the information like mimi ni better than these people, I can bring up something bigger than what they're bringing up. But for me, like I always say, you can bring something big and I bring something small, but mine can be better than yours. It can just, inaweza change so many things than hiyo yako big yenye unafikiria inaweza change kitu kubwa sana. Yeah. So when he says that's not an agenda, and even all Kenyans just know Ruto must go. That is the thing that we have in our mind, because this person has not satisfied us in the things that he said he will do. Like right now we are crying, we are complaining, people are dying, people are being abducted, people are being shot. Huh? Hivi hivi tu mchana mchana mtu ati ana demonstrate, mtu anashutiwa hivyo. So and how will we sit, relax, enjoy in the country that hatuna amani, hatuna, yani we just there. We complain, everybody is complaining. Huh? Those who are not complaining, I think that the 1% people, those who are in the government, I think they're getting something that they're getting that are okay. Okay, wakienda hosi they can wanaweza toa cash. And for you, you know, hiyo cash kutoa is like you are going to kutoa like 50,000, 50,000 ati unaenda kulipia hosi wewe ni mgonjwa, and that is just unazunguka tu hivyo. Hao wanajua wanaweza lipa, but for you umeng'ang'ana tu unalipa hii kitu wameleta SHA, unang'ang'ana unalipa unalipa, and then at the end of the time you have become to be sick, you can't go and be treated, you can't, unaambiwa sijui nini nini. So you see, so some things when you think like Ruto must go, is just Ruto must go. Okay, we can't just kaa hapa tunatafuta ati kitu ya wacha tutumie, use the one you have now, eh? So the time you get the one you want, eh? The better one. Ukipata simu, ukipata katululu, bora M-Pesa imeingia na umefanya hello, that's all. Tumia hiyo kwanza, because you can say hello and you can receive money. Yeah, hiyo tu ndio inakuanga important. Money first thing, bora tu message inaingia M-Pesa inaweza fanya. Haya, another thing yenye nadu, umesema hello, unatumia ukingojea uta purchase tu ile ingine yenye unataka, but use the small you have first. I think this is what the opposition people are doing. We are using this one we have. So the time we come up with a bigger one, I think you'll faint. I think you'll faint. Na ukifaint hakuna mtu atakushika, chunga utadunda tu chini, because like right now there's no one who is willing to be with you anymore. Like people, sahi watu washaanza kujipanga. For me I'll be this side, for me I'll do this, for me I'll be there and looking for something that I can kila mtu anataka Kenya, hii country ikuwe better. Kila mtu anataka hii country it change, ikuwe in a good way, in a supportive way, with supportive people, with people who cares, people who are loving, people who have good securities for the Kenyans. But the one we have right now, ni watu, they only just care for themselves. They don't care about other Kenyans. And you know, if you feel you are there knowing that this is my power that this person is using to mistreat me. This is my power that this person is using kuni abduct, kuniua, kunifanyia mambo ambayo hayafai. So you feel bad, you feel sijui niwaambie, una feel tu no. It don't supposed to be this way. It's supposed to be this way. You know venye inaweza kuwa. Na si ati this person who is there doesn't know inafaa kukua hivi. He knows. He knows this country inafaa ikuwe iko hivi.
Because he comes and speak to you publicly, eh? Anawaambia, oh, nataka ikue hivi hivi, niko na mission ya kutengeneza hii country ikue hivi na hivi. But it's not that mission that he says that you think is the mission. But what you are seeing happening right now, I think is the mission now. Because vitu zina happen, alafu kumbuka anasema ako na mission. Well, wajua kweli is a mission. Is on a very bad mission. Yeah? Anakuja anawasuka, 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 na mambo mazuri mazuri, anawaambia venye atafanya, venye sijui whatever whatever, and then at the end of the day you're the one you're suffering. Unafuata yale mambo amesema, lakini akikuja kufanya, there is nothing he's doing at all. There's nothing he's doing. It's just there to make you laugh, to make you say yes, and then after all akishafika pale amefika, wale wajinga nishamalizana nao, nishawaambia venye nawaambia, so huku kwingine mimi nifanye venye nafanya.
Hi, King Shane. How are you? How are you feeling? How are you holding up? Yeah.
Hi too, how are you doing? How are you doing? Huh? We missed you.
Yeah.
Yeah, and we are here. So as we continue, we are looking for our cousins. Like right now, let's say it's not at cousins at, wacha tuseme ni cousins Bantus. Sawa, akienda all parts of the country, anachukua hawa watu wote kuwa cousins, kuwaleta kwa nini, kwa account yake, ku make sisters and brothers to know their cousins. Okay? And we are taking all, we are not just taking Bantus actually, let me remind you. Sawa. Yako pale na harakati zake akisema hivyo, but let's put in our mind like it's not just looking for cousins Bantus peke yao. It's all people. Sisi wote ni cousins. Let's make equal cousins. Yeye ako kwa nini wake. So sisi ni cousins wake. So when we come, sisi tutasema sisi ni sisters huko, na wale ni cousins wetu. Okay? So ni good. I think ni mtu anatafuta tu ile majina yenye yenye anaweza tumia. What are you doing? Ni mtu anatafuta tu ile majina yenye anaweza tumia to make people happy, to make people laugh, to make us, I think ni vocabularies. Anajaribu kutafuta new words, new names, new things za kubring up akwe. But then unaweza sema tu one name or one word and it can make you famous. Hivyo tu mpaka unakuwa like ule jamaa Mokaya.
Mokaya.
Mokaya ni wa
Mokaya is
that only that famous.
What shall we look for? What shall we look for? Okay, so by the way, mbona siwaoni?
Will be fine.
Naona lips tu zinakaa mno na hizo lipstick. Huyu ni King Shane. Haya.
Hautuoni kwa nini jamani, na tupo hapa.
Alafu Stanley anasema, "Zoo, you looking dope today." Oh, thank you so much. Thank you. Thank you so much. Thank you so much, daktari. Alafu ati Zoo ulitoa wapi bandana ya kichwa? We. It's really early in the morning, Shane. Really early. Ati how kuna mali walia weekend hizo lips hapana. Kwani what's up with our lips?
Au waseme shida yao.
Weekend tumeshinda wapi, my love? Ebu sema weekend tumekuwa wapi?
Me, I was busy doing my work as usual, like weekend, you know what people always do.
And I was busy doing what?
You were busy sleeping.
Sleeping. Yeah. I was busy sleeping. Weekend nimedozi yote. Si Saturday nilikuwa hapa na nyinyi. Sunday nimelala yote. In fact nililala the entire Sunday. Nilikuja kuamka saa 10. I found Tilda doing what she does best. Very, we left.
And then we after that we went for a walk as usual because we like walking every evening.
Yeah. Yeah, we walked. There wasn't electricity in Kitengela yesterday. The entire Kitengela, yeah? Yes.
Funny sana.
What? What? Okay, so Tilda ulala juzi ukaamka leo shweli. Sawa? Leo nimeamka na nyie. Nakuona. So Stanley anasema uongo sleeping aki walai. Walai. Why is in fact walai, alafu why lie?
Ulituona wapi
Wewe ulituona wapi?
ndio unasema hiyo uongo?
Unasema eti uongo. So, as they tell us where they saw us, yeah? When Gachagua started this, kama amekuja kuchange, sawa? Kwanza, first of all, I'm so excited for 25th. Like, I am so, so excited. I don't know what is the strategy. Sawa, sijui kama kuna wale wako jikoni ambao wana plan vitu ambavyo watakuja kutuambia pale kwenye nini. Okay, the plan is what? Please do educate us. What is the plan? Do we toka hapa, sawa? We meet Nairobi sisi wote kama cousins, as they've seen. We meet Nairobi, and then after we meet Nairobi, we go to State House. Sie wote.
I think so.
No fighting with the soldiers, yeah, with the soldiers.
Hatuna haja na maaskari. Hatuna haja na
I think these soldiers will just let us. Na waende waseme mkifika State House hamuingii wote. Si ndio?
ni kwetu tunaingia wote.
Tunavunja.
Hatuvunji, tunaingia, tunapita tule.
Si ni kwetu tukitoka unavunja.
Ah, hatuvunji, we are not going kuharibu. Eh? Tunaenda kutengeneza.
Kuchoma bendera wewe.
Hiyo hatuitaki. Lakini State House ni yetu, tunaitaka. Sasa tunaenda tuingie taratibu.
But then Pakistani people waliendaga Pakistani, I don't know if it is Pakistani or what. They went to their prime ministers, walikulaga huko wakawatch TV. Nani Stanley
Sawa, asante basi, tuna Mungu.
eti nimewachia Mungu.
Asante, tuna Mungu.
Stanley. Well, Stanley, you have a debt you have to pay. You have a debt. Kwa sasa ni kuingilia wewe sasa. Haya. Kwa hiyo so tumesema tunafanya aje? Someone who knows the schedule. I want to know the schedule. I want to know how it goes. What are we wearing? Are we wearing black? Are we wearing white? Are we wearing red? You know, but I know we're going to be carrying flags.
Nani alipanga hii maandamano?
Eh? Si Gen Zs? Sheila? Shakira?
There is yani ule mtu mwenye ako na hii kitu yote, ama there is a group that has this thing. So wameplan ndio ikakuja mpaka wakaweka hii date, ikakuwa ni date kabisa mpaka Kenyans tume stick on it. We loved it the way wamekam na hiyo kitu, so Wakenya wote tukaipenda. Of course kuna wale hawajapenda, but most
Kuna wale magoons walikuwa wanatuthreaten. Au magoons juu wamefanyiwa nini mpaka wameapologize. Mmoja anaweza kusema niko na mpaka mtoto. Niko like, didn't you know that before you went there and started threatening Gen Z eti tuko hapa ground?
at 500, 1000 is that money and you have a family.
Nini?
What the hell? Mtu unachukua so 5, 1,000. Ai, ni pesa lakini msee, hiyo si pesa ya kwenda kurisk life yako. Kama 2M ni kidogo, wewe unachukua 500. Msee. Now what are you apologizing? Because you will collect beatings. Let's tell you guys, msinunuliwe hivi hivi na vitu vidogo vidogo, sijui whatever whatever. Don't accept to be bought. Sawa? Kubali kupigania nchi yako ipate uhuru. Kubali kupigania vitu ambavyo unaona si haviendi sawa na venye Wakenya wanataka. Pigania economy rudi ikuwe sawa. Pigania serikali make sure serikali yenye iko, yani we wanna change some things in the government, okay? Even not some, we just want to change this government because aki government ikawa aki walai, I've never complained kwa government, lakini this time round I've complained so much. Na mi nilianza before this person hata get kwa kiti. I started complaining before hata akuwa elected. Nakumbuka tukibishana na watu nikiwaambia this person anawadanganya tu, oh, hustler hustler nini, but this person will just come and change because the way he talks, the way anaongea pia kwa watu wengine is not just like a good person, okay? Hivyo Tukabishana, tukabishana, we were bishanaing until tukabet ile akishinda unapeana do. Mi alishinda nikapeana thao 2. Msee, zilienda hivyo na nikaambia huyu msee, we cheki. Hiyo thao 2 mtateseka na huyu jamaa. Akaniambia hatuwezi, huyu ni hustler, unaona eh? Tuko pamoja, anajua ana fit kwa shoe zetu. Tunaweza move na yeye vizuri, anaweza make hii country kuwa better. So unajua mtu akikwambia hivyo, in some point you'll come and believe, by the way, anaweza do. So unabaki tu unakuwa relax, unasema it's okay. Sasa ameshinda, umepeana hiyo. Si tukaanguka huko na Raila na tukakaa huko na tukakubali. Yeah? But like right now we are crying together. As I cry, somebody who collected my 2000 is crying. Sasa nilimwambia arudishie 2000, lakini sasa aongee zikuwe 4000. Juu sasa nilimpea juu Ruto alishinda na ni tulibet.
But bana kama hata Raila angekuwa bado it would have been the same kind of shit.
Yeah, tungekuwa the same, lakini
There's no difference, yeah.
kitu yenye watu walikuwa wamependa Raila arudi kwa kiti, aende kwa kiti is kuna watu inafaa waende Hague na hata wanafaa tu waende. Whether they like it or not.
Wanaenda, by the way, mimi, and I keep on saying, as much as Gachagua speech, as much as I keep on saying that Ruto shouldn't go home. Ruto shouldn't go home. Because someone needs to answer for the people who have died. Someone needs to answer for the abduction, for the life, for the odious deaths. Oh, that one, Akilingi. Where is Akilingi? Someone should answer for that. So when we say that Ruto should go home, mimi hiyo kwangu kidogo pale inanikalia, inanikalia, that is letting him walk scot-free. And that is not the intention. So as we say, tunasema kwenye schedule ile, sawa, wanasema the hanging of Ruto. The hanging of Ruto. Sawa, the hanging should be the hanging in the egg. This person should spend the kwa life kwa ndagwa soli ndagwa, is it, what is it called? Solitary. Solitary. Kuna mahali penye ukifanyaga vitu unaenda unafungiwa. Unapewa tu 30 minutes za kuona jua unarudishwa ndani. That person should see darkness forever. Because families have seen darkness sababu yake. Families have seen darkness. Families who lost their people. Families who have never recovered the bodies of their people. Families who don't know where the people are. Families who their people were abducted. They've seen darkness. And Ruto should see the same. Ruto should see the same. That is according to me. Pale kwenye King Shane anasema, sikuwa na topic ati tusikule maharagwe ya Ruto. Yana nini wadudu? Mbona yameoza? Yako vibaya. Yako vibaya.
Tumeambiwa ya hivi. Ni ile maharagwe na kausha na stima, hata upike msee, hiyo maharagwe ivangi. Hivi. And I don't know why. Na mbona tu isiive? Alafu ndiye analetea. You see, by the way, Gachagua has complained.
Shane, Shane, ngoja. Shane, it is Zulfa, mbona hukuvaa uniform ya kazi? Kwani hukulala kwa nyumba? Huyu mkaka anaamua tu kunichokoza tu asubuhi, si ndio? Sikulala kwa nyumba. Lala bandani. Alafu nikatoka bandani nikaja. Continue. Huyu mchokozi sasa ndakuignore sasa. Haya, aha.
So as I was saying, Gachagua, even Gachagua has complained. When the president goes to his place, huko Eldoret, Bomet, huko in Nandi places, anapeleka pikipiki, matatu, visiagi, you see.
X.
I think anapeleka vitu yenye zinasaidia watu, but when it comes to these other places analeta maharagwe yenye hivi. Yani
Ati? Nani?
Ruto.
Analeta maharagwe wapi wenye hivi?
Kwani wewe ulikuwa unasikiza clip gani? Tukisikiza clip hapo.
Lakini ameshaifanya initially.
Si ni hivyo imefanywa ama?
Mimi nadhani ni story ya
Si story ya jaba. It's something that is happening. Ni mwenye unaweza ona mtu amepeleka mahali fulani vitu zenye zinasaidia watu, mtu inaweza msaidia for a while, but nyinyi mmeletea maharagwe, maharagwe mnakula Mnapika, mnakula, inaisha. Sawa, pikipiki, matatu utakakaa nayo. Sawa, unafanyia biashara. Maharagwe unafanyia biashara gani? Maharagwe ambayo ukipika hivi imekaushwa na stima, I think ni hiyo imekaa kwa nini sana mna. And why take food? See, vitu zote you just equalize and make itoshane, eh? Huku unapeleka hivi, huku unapeleka hivi, huku unapeleka hivi. Yani make like you wanna make these things to be equal. You wanna make all counties to be equal. You wanna make these people yani wa feel the same. Don't why do you make other people they feel like they're wanaisema aje? Unafanya watu wengine tuna feel like tumetengwa, tunaletewa tu vitu hivi hivi, but wale wengine ndio wako, you see? Yeah, but it's okay.
Lakini let me ask you a question. Which ni watu wagani ambao wanafeel Ruto amewafanyia job? Who can say yenyewe mimi we have been done shit? Ni nani huyo?
They are there.
Kuna watu wamefanyia job?
They are there. They are there. So they can just come and see.
Nani? Please say. For real, Aquinas, this is not a sarcastic question. This is not a question about rhetorical. This is not... This is a genuine question that I want to really know. Wallahi, kwa sababu hapa tunasemaga hapa, aki hiyo message sina. Lakini I love to read it. Sawa? Wewe kama wewe, if you know you've seen the work, kazi ya Ruto, umeiona wewe, umeiexperience, tafadhali please, you're free to say. Because as much as kila mtu they have their own right to defend where they need, and they have to defend it with confidence. So if for real, for real, for real, wewe umefanyiwa kazi, umeiona, unasema mimi am a beneficiary, I'm a benefactor of Ruto's work, stand up, jitokeze mbele za watu, say it here. Say it here. Usiseme kwa streets, kwa streets utaamka mule bro. Lakini hapa kwenye Kenya News Alerts you're free to say mimi as hii t-shirt naipenda. Sawa?
Wow.
Nimeipenda. Sawa? We.
You wanna fly?
I wanna fly with this knee. So it's just, I just love it. I just love so.
Hey, I'm not in mood to laugh.
Oh my God. So if you're a beneficiary of Ruto's stuff, sema, sema, let my blouse not distract you. I just love it so much. Yeah. So sema hapa. Na kama wewe kwenu haujaona bado at the same time, sema, useme mimi sijaona. Mimi sijasikia. Utuulize mmesikia wapi amefanya. Na so please say, okay?
Lakini usikuje na matusi. Come with a good explanation.
Haya, Daniel anasema ati Stanley anasema good question. Sawa? I have slept home. King Shane nilala nyumbani. Nimelala wapi Tilda?
Kwa kitanda.
Thank you. Wapi? Nyumbani.
Kwa nyumba.
Thank you.
Si ulilala kwa kitanda kwa nyumba ama?
Gani?
Si nyumba.
Gani Tilda? Na usije jokes.
Wewe ulilala tu kwa kitanda.
Unataka watu hapa waanze kudhani kama sijui nilala kwa nani. Sawa, ulilala wapi?
Ah, wanaona ulilala wapi?
Wanasema eti nilala nje. Nje wapi?
Nje wapi? Acheni mchezo. Acheni mchezo kwa job.
Wallahi. We.
She slept in the house on her usual bed.
Yes.
In the normal house that she anakuanga tu daily. Akitoka hapa anaenda pale, sawa? But akienda kulala nje tunaenda kulala wote.
Siwezi acha huyu. Yeah. If we come for sleepover, we come together.
Is a must we go together.
Yes.
You call her, you've called us.
Yeah, you've called, yeah. I come with Mbogi. Sawa. Ati nikikula maharagwe transformer itakufa surely.
Sasa cheki huyu mzee.
Shane, yeah, ameamka tu zake zimenice. Mimi nimeona kazi yenye amefanya. Haya, tuambie wapi nini hicho specifically ambacho umekiona. Useme mimi nimeona hivi, mimi nimeona shule zimejengwa, mimi nimeona hospitali yamejengwa, mimi na utume picha. Cause si story tu ya Jabez.
Good for you to explain. Yes, we can, yes, unaweza sema by then nimeona amedu hivi, amedu hivi, lakini kuna zingine hazijamaliziwa ama kuna zingine anasema naona zijafanyika, but I think zitafanyika. But don't tell us actually. Kama unajua unakuja kusema hapa we give him time to do. My friend, just go. Just leave before you come. Just leave before you come. Umeget? Ukijua tu unakaa kusema tu we give him time. Start living now. Start because hapo utakuwa umeamsha jirani, ndugu, dada, cousins wote hapa kwa akili yangu. So before you say that, leave. Usikama hapa kama Robin. Yeah, don't come here like that man. I don't know was a man or a woman, but that person, whoever he was or she was, I don't know. But kuja na facts zina make sense. This person, we've given him time, a lot of time. Sawa, tukikupea time, tunampea time ya kuua watu. If that time wenye benye tulikuwa tumedecide huyu mtu Zakayo inafaa ashuke, time ya Zakayo, Zakayo ashuke kabisa, ashuke chini. Okay, that is the time that tungekuwa tusha make conclusion that we don't want this person anymore. But somebody came and say, okay, let's give this person time, we see whatever is going to do for us, because anasema hatujampea time, afanye kazi, sisi tunamuingilia tu juu vitu hazijafanyika. Okay, and then we relaxed, tukasema acha tumpe time tuone. We, kumbe tunampa time akuja kuendelea na abductions and killings. Sasa paka tunafanyiwa killings hadharani, when we are in our normal sense. Mtu anakufanyia we, mambo ya time, like right now there's no time. Sisi tumeamua venye tumeamua, sawa? Because we gave this person time. Na tulikaa hapa vizuri tukasema, actually because we are complaining too much, like tunapea mtu pressure sana na hata hajakaa kwa hii kiti, ndio ameingia tu, ndio ako one year. So what gonna we do? Tukakam na ka conclusion ketu tunasema, okay, let's give this person time, at least atafanya kazi, okay? Na tukampea ushauri hivi, tukamwambia, tukamshauri hivi, tukamwambia, uncle, do this. Wewe acha kupiga mdomo. Wewe acha kuzungumzia watu. Wewe acha kupiga campaign. Fanya, nyamaza, zip your mouth and continue working. Concentrate, focus on whatever you want to do for these Kenyans so that we can see your work, okay? So you're bringing something we call empowerment, you whatever, whatever. Pesa tunaona zinatolewa pale. But at the end of the day we are coming to be told like tunaongezewa tax, tuko na deni sijui wapi, barabara hazijatengenezwa, sijui hazijaisha, inabidi sijui hatuna pesa ya kutosha, sijui constructor sijui amedu nini, sijui nini. So many stories that even we doesn't want to hear. We gave you this work, we gave you this power and told you that you have to do this work for us because we can't come all Kenyans to fix ourselves there. Hatunakuja kutengeneza kitu. Huh? So we came up, watu wakadecide wakasema huyu jamaa wacha tumpe at least akuja afanye 1 2 3, Zenye zilibaki aendeleze amalize, and then akame up na zake ziishe. Like this person angemalizia ile, okay, you know the president wanakuanga wanabakishana, kuna kazi wanabakisha hawajafanya. Akuje a complete hizi zenye zilikuwa. Sawa, akisha complete anasema haya, nimemaliza zile kazi ambazo former president alibakisha. Now I wanna begin mine, okay? Hiyo ndio vitu tunataka kusikia. Now sasa nimeanza yangu na nimeanza hivi na hivi na hivi. Make sure you are finishing that one by one. By the way, hata afadhali umalize kitu one by one, mtu anaona pale kuko complete. Hapa kuko okay, hizi zingine anafanya. At least hata kama unataka kubuy mines, at least you are doing. But you umefungua barabara, umefungua mjengo, umefungua nini, umefungua sijui nini, sijui umetenga bilioni ngapi, sijui umefanya nini.
Anafungua vitu
So you just make people yani you are confusing us. You are confusing us. Sasa tujui masoko zenyewe zilisha za wapi? Barabara yenyewe iliisha. So but for me I always see like this person analetanga hizi vitu zote pamoja atu confuse, aenda atengene, aguzeguze kidogo kidogo.
na tu confuse.
Kuna ile moja maybe atamaliza ama akose kumaliza, but anajua yeye mind yake inamwambia, say I told them I wanna do this, na nikawaambia nimetenga bilioni fulani ya hii kitu, so na wanajua pia natengeneza hii na hii na hii, so mind yao itakuwa confused, wataanza barabara, soko, nyumba, shule, sha, yani hizo vitu zote ziko kwa mind yetu.
But amekuja amerealize these are just Kenyans. You never lie. Ani ni kuchanuka wamechanuka. Like right now, these people need the reality. And actually that's what we need. We need the reality. But then mi sipendi unidanganye. Niambie tu, madam, sawa kuko hivi na hivi na hivi, eh? I want to divorce you. Tell me. Twende na kwa hata nitakwambia twende, au tumechelewa. Let's go. So wewe umefeel unaweza do hivyo. Okay, we go. Unajua unakaa chini unakuwa zile za huyu mtu anakubali aje haraka haraka hivi. Kwani alikuwa ashajipanga ama? You be like, unarudi, acha nimpee time, acha nimpee time kwanza. Huyu mwenye anakubali hivi tu haraka hivi, ah ah. Eh? Like Ruto angesema okay, because the time we started tukisema oh hataki mambo ya finance bill sijui nini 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 hizo vitu zote, ndio angesema alafu akama asema okay, mmesema hamtaki, okay, mimi nimeshuka, okay, mimi fanyeni mta, tungekuwa like ish, ah ah, there is something, tumwache kwa. Lakini sasa ameleta that thing of siwezi, mi ndio ule msee, nitakaa hapo hata wadu nini, alafu yani amechukua hizi like sasa ni yake, hata waitoka hapo, yani ataishi hapo milele, hata atakufa kufia kwa hiyo kiti, azikwe na hiyo kiti, yeah? Yani hakuna like kuna mtu mwenye atakaa mkukalia hiyo kiti tena. For Kenyans, Na Kenyans, let's be serious on things that we are doing. And what I always say, we are not here to destroy things. We are not here to destroy our country. We are here to make our country better than the way it is right now. We are here to make our country to be the most, most valuable, beautiful, adorable. Yani ikuwe country ile, you understand it guys. Huh? Mali mtu tu una feel tu I'm good. Hata nikiambiwa nitoe tax 5,000 every month, I'm good. I feel naumia cause naona hii 5,000 yangu inafanya kazi. Naona tu tuna maflyover zimejaa, tunaona tu barabara ziko nywe. Naona tu yani ukienda hospitali you are just good. Hakuna inconvenience yoyote pale, ha? Yaani vitu ziko sawa. Of course haziwezi kuwa perfect. Haziwezi, hata tufanye aje ati tuseme tunataka, haziwezi kuwa that much perfect the way wewe unafikiria inaweza kuwa, but at least iko perfect. At least this person anajua kile kitu anadu. Hapana kama kutubeba ujinga. Not like that.
Shini yasema hayakuwa watu na kuwalipa 2 mita sawa. Alafu anasema ni Tilda. Alafu anasema Hilda, usitetee Zuu na hata najua wewe ulirada wapi.
Lakini usinichokoze juu sina mood.
Wala hajanitetea, imagine hajanitetea.
Niache tu.
Hata angekuwa the first one to say hajanitetea. Alafu Omarubaine TV wasema the truth is this is the worst choice that Kenyans have ever made. He is useless, listening to empty-headed advices. So, Omarubaine, hi, how are you? As someone said that when he chooses advisors, he chooses advisors that he can advise to advise him. So basically, he's strong, has a weak team that cannot even stand up again. Stand up, stand up. Wait, let me try Swahili. Sawa, sababu Kiingereza si kilugha changu. Now, this team ambayo huyu kaka ako nayo ni team ambayo inamuogopa. You never, when you're a king, let me tell you, if those who have seen, I love to use Game of Thrones. Those who have seen Game of Thrones, the mother of dragons, sawa, she became so much entangled in power, it went kwa kichwa yake. Sababu she had the dragons, she was, I'm forgetting her name, sawa. Lakini alikuwa na advisors ambao walikuwa strong. Yes, aliua wengine obviously because she wanted to be told what she wanted to hear, but She had people like Jon Snow, like the short man, and the other monk. The monk was killed though. But they were strong. They would stand up. Ukijua vizuri huyu ako na dragons, anaweza sema tu Dracula kuja nini umuue, but they have to be strong. You have to stand up and be like, "Ruto, no. If I am your advisor, listen to this and this." But sasa yeye ndo strong headed. Yeye ndo anawaambia na akibweka, ulisikia Gachagua asemaje? Akifanya yeye watu wanajikunja. Wanarudisha mikia. Haya. King Shea anasema kitu kubwa yenye alifanya ni kupanda ndege za 200 na akisafiri everyday akiwa Kenya madeni. Ya, ndio anasema yule sijui ni kaka, sijui ni dada anaitwa Akiling. Alisema ya kwamba that kuna kitu kinaitwa odious debts. Those odious debts are debts that a president goes and takes na haibenefit yoyote the people. Hawajakubalia hizo debts, sawa, haja approve na anaenda azichukua zimbenefit yeye. Kwa hivyo when the odious, the thing is with the odious debts apparently is it shouldn't be to the successor. Successor akikuja, kama there's a new president, they shouldn't be told to pay those debts. You get? Na the people wanakataa, wanasema hizo debts ni za huyo, zitolewe kwa huyo, huyo ndo zilimbenefit, so zetu. Yes, I think. I believe that is the thing.
Niko tu hapa nakusikia. Ndio naona unaniangalia.
Nini, sister? Hmm?
I'm listening, I'm listening.
Yeah.
The way Ruto has advisors who he advised to Ruto has akona advisors wenye ana advice wa muadvice.
To advise him.
Ah, yana ni noma wase. But let me tell you, something wrong with the president is something wrong with the president is this, okay? And naona like timu yake inamuogopa sana. And then for me I always say, hata kama we ni mkali, hata kama we ni aje, usikuwe mkali, usifanye watu wa kuogope, fanya watu wa kuheshimu. Unajua fear na respect ni vitu mbili tofauti, vitu mbili tofauti sana. Sasa yeye anakuwa mkali akisema hivi, ukiongea hivi una impeachiwa ama unatolewa job, unawekwa huko, sawa. Ukiongea hivi, oh sijui, so you are being bitter, you want to be respected but you bitter, so we will fear you. Hatuwezi come tuongee, tunangoja tuambie kitu yenye tutaenda kuongea tu, like this Kindiki. This Kindiki ni ule msee anaambiwa tu, bro, enda, ukienda pale enda useme hivi na hivi. Ni kama anaandikiwa speech hapo, anaisoma, anaikrama, alafu anakuja, unajua sasa, you see president. Alafu tena yako na tabia ya hii president ametenga, president ametenga, president amesema, the same same. By the way guys, listen so carefully. These people, hakuna different speeches huwa wanasema. Hata wamalize siku ngapi kama wajaongea, they'll come with the same same speech yenye waliongea last week, ndio wanarudi nayo. Hivi tu ya empowerment, kutenga bilioni, sijui kufanya nini, tutawashinda asubuhi na sijui nini, the same same words, the same same things they always speak. Ni hizo tu vitu zina, mimi sijaiona anything ikichange our life. Sometimes I always say like, naweza kaa tu niamue, let me listen to Ruto today. Haya, nisikize speech yake ya like 2 months ago, nianze kusikiza saa hii yenye amesema na leo. Nikisikiza ya last 2 months ago na nisikize ya saa hii ni same, hakuna difference. Sikiza ya Kindiki na usikize yenye ataongea leo ni the same, hakuna difference. The same same, ni the same same thing huwa wanaongea. So hata I don't know what's going on. Ni kama watu hawajielewi, ni kama watu hawajui kile kitu ambacho wanafaa kukuwa wanadu. Actually for me I always say sometimes when you are uko mahali unadu kitu, tuseme like uko jikoni unapika, sawa? Mwenye amekaa pale anaona venye unapika, anasema hapana, hiyo hujapika vizuri, sawa? Yeye ako huko sorry, yeye ako huko anaona, Lakini wewe mwenye uko hapa hujaona kama umetengeneza vizuri ama vibaya, but yeye mwenye ako nje anaona. So let me tell you, those people who are outside the government knows better than those who are in. Ndio wanaona vitu mingi. That's why we came to the point and say like Raila hangeingia kwa serikali. Manake akiwa kwa serikali haoni vitu ambazo zinafanyika. Like right now you can see Raila aliingia pale alafu akanyamaza. It's like alishafika. Akanyamaza, ni kama sasa ni wa kufinywa tu kama TV unafinya, anafinywa remote ndio aongee. Akiongea sijui sauti siku hizi imeenda wapi. Okay? But angekuwa huku nje, sawa, angekuwa anaona by the way this thing that is, it's like right now hata haoni kama watu wanakufa. Aliongea kwa mandanga mani aliongea kwa killing ya nani? Ya Ojwang. Mimi sijaisikia.
Alimpigia si unajua
Akusimama tu in public aongelee hii death ya Ojwang. Mi actually maybe aliongea na sijui, mniambie. Aya. Ameongea kwa huyu mwenye alipigwa risasi. Mimi sijasikia anywhere. I don't know. Maybe kama ameongea na sijasikia, tell me, because like right now for me I don't like listening to these people actually, because nikiwasikiza nasikia wamenibo. Like si tunateseka huku nje, hao wameenda kunywa breakfast ya 1 million, wameenda kula lunch sijui wapi, eh? Hiyo maisha lakini ni mzuri tena. Unakula breakfast Dubai, lunch unakula nchi nyingine, sasa unarudi kula Kenya.
The life I
You see? Yaani watu, mtu anataka hiyo life, lakini hiyo life si jasho yake, pesa yake. Sawa? Ni pesa yetu yenye ilikuwa kwa mfuko yenye Gachagua amesema. Huyu mzee alisema ninataka watu wawe na pesa mfukoni. Sasa venye aliingia kwenye kiti akakuja akachukua ile pesa ulikuwa nayo kidogo kwenye mfuko wako, ndiye alichukua akaweka kwenye mfuko wake. So sasa imebaki ile wewe una do, yeye ndiye ako na do. Na baada anataka kutafuta mpaka aone kabisa hakuna anything. Achokora make sure kabisa una. Na baada yaani amechukua ile yenye ilikuwa kidogo, lakini baada hajaridhika, baada anaona you still have more to give and you don't have. Actually these people, what do they want us to do? Tuje tukaibe kwa nani ndio tukamletea basi hizo pesa kama anataka si tukue tu tukimpa hizo pesa? Every time tunatoa tax, tunalipa sijui nini, sijui nini, tunafanya hizi vitu. Okay? But we can't see, we are not benefiting in what we are giving out. Yeah? Nakaa nachoka.
Okay. So Akingshe anasema I think he's the worst terrible president mwenye ameweka madeni kuliko wote. Alafu Marubaini TV anasema Mutuku lies should simply work with Kenyans. Mutuku ole. Ha. Mtukutu lies should simply work with Kenyans. Just listen how he was praising Mrs. Soprano. For the first time, I have had the best and hardworking deputy. Surely, how competent is her? Her. Kindiki, Princess Kindiki. Sawa.
Kindiki kuna kazi anadukwe.
Anadu kazi gani? Huyu mkaka na ofisi yake amekaa ama anakaga tu anapigwa picha ya kuupdate alafu anakimbia anaenda. Mimi ni noma si noma.
Mimi ni fire si fire.
Mimi ni fire si fire.
Sasa fire.
I think I have much base than that guy.
Yeye ni fire.
Nikimwambia bwe anashtuka.
Sifuna alisema huwezi penda Kindiki akiwa kwa meeting yako. Sasa unafikiria ni kadem fulani kako pale kana bonga. Usahau uanze kukakatia.
Anafaa anasema anafaa kuwa kibari aache kubonga hivyo. Mimi ni fire, mimi si fire. Mbona first of all the yeah. Let me not even share my thoughts on that. Stanley Odhiambo says, Atilo kuna nguvu basi kama unaweza kaa chini usikize speech ya Ruto.
Baadaye nikiboeka hiyo ndio kazi mimi udu.
Anataka evidence.
Yeah, that's why I'm telling you. Unaona, angalia vitu alikuwa anaongea 2 months ago. Alafu angalia na vitu anaongea saa hii. Ni the same speech. Nikiboeka mimi huenda tu acha niangalie huyu Kasongo wetu. Ni Kasongo tu ni wetu. Lakini sidhani, oh, ni Mkenya kweli. He doesn't behave like a Kenyan. For me, yeah, I always.
Siwezi wadanganya. Mimi ukaa ni wewe tu nimeboeka nisema acha niangalie Ruto aliongea nini last week. This week ni the same speech, no difference. But sasa nimekaa for a while kama hata sisikizi. Yaani watu wa government like right now, sijisikii. Niende tu kwa nyumba niweke muziki, ni dance, ni dance, nikichoka nipike, nioshe vyombo, nioshe nyumba, nikule, nilale. Cause sioni wananisaidia na sioni hata kidogo. Lakini wangekuwa nikiwasikiza hivyo wananisaidia, ningekuwa nasikiza sana, lakini sasa inisaidii. Naongezea tu. So I know kuna wale wapendi kumsikiza, kumuona, kufanya nini. But sometimes do. Ndio wane, kuna baadhi, kuna yale mambo anaongeanga mambo yenye ni sensitive, alafu yakikam kufanyika unaanza kuuliza kwani huyu mtu ni vitu anaongea lakini amshikanishangi rada. Sikiza na ushikanishe rada. So zikihappen unajua ndio hizi. I told you one day there's somebody who asked Gachagua kuna vitu alisema hapo nyuma nyuma akimpichiwa. Si mnaona saa hizi zinafanyika? Si zinafanyika saa hii? And then we are just yes. Yes. Na ni ukweli. So sometimes kumbukanga. Alafu this man said some days or some months or is it a year. Akasema ukichoka na Kenya uhame ama kufunge jela ama ufunge safari ya mbinguni. Okay? Na akarudia the same same thing like few months ago. Sijui alikuwa wapi. Akarudia the same same speech again. Na nao tu watu si wanafunga tu safari ya mbinguni. Kuna safari nyingine wanafunga.
But you wanna tell me that hata kama you've won that thick skin, ile yenye Gypsy alikuwa ananiambia when you're in media you need to have thick skin, yeah? You wanna tell me that Ruto doesn't get affected by the things? Like hata kama kuna ama gani ameka hapa hazimfikii. Asikii hicho kilio, asikii hizo nduru. Ni nduru ama ni nduru? Hizo zote hizo za Wakenya hazisikii. Asikii how people are out here saying, asikii.
I think too, it's only God who will hear the cries of the Kenyan. But for Ruto, he will never.
God will hear and the fellow Kenyan has heard.
But Ruto, Ee Bwana sikia kilio changu. That's the only person who can sing. Lakini Ruto ni Kasongo, ye ye ye. Mabari danga. Kasongo mbona wewe songa ripala. Oh yeah yeah yeah. That one is just like that. But he's dancing to the song, to the beat too.
Where is Gypsy?
How? They're just here.
Gypsy, how are you? How are you feeling? How is family? King Shane anasema atasema aliwapigia simu personal, si lazima akuje media. Raila.
Atasema anasema nini? Alipiga nini? Sasa unajua King Shane, let me tell you. Hatujakataa alipiga simu personal. Hiyo ni kwa mzazi wa Albert Ojwang. Sawa. Sisi kama Wakenya tunataka atuambie. Alisema anaingia kwenye government kutengeneza broad-based government yenye itafanya watu wapate compensation, wale watu walipoteza watoto wao, watoto wao walipotea, atafanya mpaka watoto wapatikane.
Watu wapate compensation.
Yani ata make sure there is no one who is going to die again akisha join the government, and then ata make sure like economy imerudi sawa, ata make sure like everything is working the way it's supposed to work. Lakini what is happening right now, is it the truth? Inafaa kama tuelezee, this man should come and explain. Mbona yeye ataanza kupata mabare?
For me I always say like, nikikurespect sana ndio unaniona sasa mimi ndio mjinga sana, si ndio?
Hata nikishuka chini.
Yani tunawapea respect, mnaona these people are just useless.
No, let me tell you the thing that happened. Sawa. Na hii si fault yetu, sababu unaona hata Gen Zs wanaamka, wanaanza kufanya shughuli fulani. The thing that happened is our parents gave them the names Mheshimiwa, Kiongozi, Commander, General.
Like there is a Nigerian man who always say, these politicians,
Oh. Now,
politicians are those people who will lie, steal, and will still call them, and will still respect them and call them Mheshimiwa.
What is that?
They steal, they lie, they kill, you call them Mheshimiwa.
And now things, wow. And now things have changed. Things have changed now. Things have changed. Hey, Ruto, things have changed. Things zimebadilika. Na unajua, and let me read Omar Rubaine.
Bindu bichenyanga kuna kumulosi.
Omar Rubaine anasema, is walking left, right and center, dishing out taxpayers' money is called competence. Kwenye hii government hiyo ndo competence. Mtu kama huyu anaitwaje? Huyu kaka wa internal security anaitwaje?
Murkomen.
Murkomen akisimama aseme eti, "Oh, I didn't know. I didn't, I didn't, I didn't, I didn't, I didn't what?
Mia ali
But I didn't what? We need another, wala we need another Lucy. Lucy. May God rest her soul. We need another Lucy. Lucy used to be like, ta, unabonga nini wewe? You didn't know aje nini shughuli yako ya kuno. You didn't know is saying what? That is incompetence. Shuka, bro.
Yani hiyo time alikuwa anabonga time ya nini? Time yenye Gachagua, goons waliingilia Gachagua akitoka kulaunch party yake. I was like, bro, bro, uko Kenya gani? Uko nchi gani yani? Which world are you in? Ati kwanza naongea na shyness. Na askari 10 na nyuma yake. For me, I didn't and to just know this person is lying. I didn't know there is somebody or there is something that is happening. Actually, I didn't know there is person or there is a person who was launching a party. What the fuck?
The fuck, nigga. Get the fuck out of my face.
As you didn't know. Kwani wewe uonangi news? Eh? Ama usikiangi news? Ama hata hukusikia hata inaitoka nini? Ombea ombea ikipita huku nje. Bro, uko serious? Tena the same same thing unakuja kurudia wakati Albert ameuawa. Eh? Ati hukujua, sijui uwe
Analeta Kiswahili ya law hapo. Analeta, do you know that is the thing with law? Ukishasema you don't know, you don't recall, that is that. Hakuna maswali inafuatiliwa after that. But that does not, that does not what? Does not what? Appeal. Apply. That does not apply to the cabinet secretary for internal security, internal affairs.
Internal security.
It does not apply to you. Mambo ya law peleka huko. Mambo ya I don't recall, I don't remember. Take that to your class when you're teaching your law students. But when it comes to our security, when internal security, you don't say you don't recall. You don't say you don't remember. You did not say you don't, I don't know.
I do not know.
That you don't bring it here. Take it there kwa daru. Here you don't bring. How enyewe. Watu ni waongo sana huku nje. Sasa sijamaliza hile. Talking about Raila, this is Omar Rubaine. Talking about Raila, huyo alienda akawa na table manners, akila aongei. Huyo sasa ndo traitor haswa. That one has been a traitor tangu. That guy back in 1982. Now we should have seen red flags. Red flags. Red flags. Tunakaa tunaangalia ati this flag itakuwa ati maybe the color is much pinker. That one is a traitor. Tangu 1982, he testified against four men.
Four men, they were hanged and he testified against them kwa kamera. Wakati yeye ndo alienda kuwaita huku waende wamsaidie kufanya coup, aliwakataa. And many Luo men were slaughtered like dogs. They died because of this person, but we still forgave. Nataka kwenye history ambayo when we gain independence on Wednesday, when we do gain independence, please let us never forget. Please let us never forgive. Ikifika it's something that goes in our country, we don't forget, we don't forgive. Because we forget to forgive, someone does us this. He still betrayed the Gen Zs. He still swam kwenye damu ya nini akaingia State House. Akaenda kuwa babafua huko. Alafu Margot anasema noma si noma. Mimi ni noma si noma.
Mimi ni fire si fire.
Mimi si fire si fire. No.
Alafu anataka
Huyu bro anamshanga wifi yake.
sasa hata wakigombana kwa hiyo nyumba unaweza
Ni wala wanaanza kugombana wife akiwa you know there's a way when you're a lady and you're like ah, and then the man is like tulia. So with bass you will tulia, but akikuonyesha na soprano is a fellow woman, you will be like oh, kwanza unapandisha. God forgive me oh. But yenyewe siwezi bishana mja wanaongea na soprano. Nakwambia mama acha nikuache. Cause mimi ndabonga na bass hata kukuliko sasa. Bro, eh? Like mimi ni noma si noma. Fire si fire.
mtu wa soprano
Ah!
Professor Kindiki.
Mzee amesema ametenga bilioni. Kindiki jamani. Bad. It's bad. But me I would force base. Ningekuwa mwanaume na force. Na force. Ama hey, we hata imagine my voice is much deeper than Kindiki's. Because I would be like, mimi noma si noma. You know?
Mimi ni noma si noma.
Mimi ni noma si noma. I would force it.
Mnaonaje wananchi?
No. Mnaonaje wananchi? Bro. Sis. Shh. Shh. Shh.
Please.
Unaona shh. Stop. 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 Shh. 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 No. Ah. Kwanza the first thing nishasikia mjamaa anaongea na soprano, I'm done. Soprano bro.
Mambo.
Ah!
Wewe ni mrembo. Wewe ni mrembo.
Bro, nyamaza tu, haina mambo. Watu pige tu mshene. Sawa, hakuna no.
Unaweza nipea namba yako?
Ah! You're making my no.
Tunaweza chat WhatsApp.
Ah! Ah!
So nitumie yako picha yako.
Ah! No. No. Soprano.
Mimi nimekupenda.
Ah! No, no.
Ninakupenda.
Ah, we. We. Acha kuwa lesbian. I'm done. I'm gone. Na wallahi mimi nakuwa mrife. What? No.
Mbona
Ah! Ooh.
please, I love you.
Ah, no, what? Go. Peleka tabia za kishoga huko.
For me as a friend, I'll be there like, you have
Ah, ah. No. No, brother.
Are you sure?
Is your name really Kevin or Belinda wewe? No. Ah ah. We ah ah. No.
Eish.
Don't.
I'll be like, mi nitakuwa hapo napasua. Eh?
Mm-mm.
Our fellow woman.
We, stop tabia hizo. You shall utakufa vibaya.
Lakini tuliambiwa hawa wanaume wenye wanaongea tu soprano ni wa mama single mothers. Wamekaa tu wakiishi na masoprano. Sasa hata hawana nini ya bass. Ukisikia dem na yeye anaongea na bass, yeye ni wa single father.
Mimi nimeelewa mabro. Mabro, like nimeelewa mabro mpaka design. Yeah, it is there. I will speak. You shout, I shout. We match energies. Tuna match energy.
Mimi mambo ya soprano nayo, wewe enda tu. Go man. You just walk.
Mimi hata ukinisalimia na soprano na pasua sijibu na pasua.
Face your front. Me that day, okay, so nilitaka niongea na soprano hapo. Ai we, what is that?
Three men unasikia alafu
Unasikia habari zenu? Poa sana. Na umesikia bass kule. Nani ameongea hapo na soprano? But I'm sorry though, but nah. Mambo ya Princess Kindiki baki na Princess Kindiki. Eti this is Omar Obaina anasema by the words is the biggest thing that Raila has ever done or impacted since he joined the blood. Nothing. Nothing. Nothing at all. Nothing.
Kuna kitu amedu.
Nothing.
Kitu yenye ilifaa tu ikuwe aingia hapo tu abductions.
Wewe bosi ati kwanza kuna kijana mwingine amepigwa risasi ya kichwa.
Wapi?
Mimi ni mwana ile moja ati moja alipigwa akavunjwa miguu na akarushwa kwa maji akadrown because he couldn't swim because miguu zishavunjwa. Where?
Things are happening and things are still happening.
Oh my God. Mwalimu anasema aki mniache chi. No. Mambo ya soprano nayo weka tu nayo. Kwani inakuwa testosterone? Itakuwaje kitu? Iko wapi? Ile ya mwanaume. Why don't you have it? I'm sorry. We, mimi nizibonge vitu hapa nisiku. But either way. It just can't. It will.
Kama kumbuka wale mabro wa jana. Mtu ni mubigi, eh? Mtu ako tu sawa. We. Unajua sasa mimi mother aliniambia. Ah! I was like,
Which ones?
The way we were venye tulikuwa walk, wale mabuda wawili walitupita.
Wale wawili wale wakama.
Sasa na hao Wakamba walikuwa hata wanaongea besi mzuri. Lakini sasa shida walikuwa wanaongea Kikamba. Wengine tukiwa huko juu ndio tuende tukutane na Neema. Walitupita hivi. Hapo mahali nilishtua dogi ikapiga kelele.
Unaona soprano, unajua mimi nilishtua dogi nikashtuka.
Mtu kwa unaangalia,
Oh my God. And then my favorite person walks in and then I smile like crazy. So, anasema, hi Queen Zulfa. Hi. It's like I'm waiting for someone else to answer. Hi. And then they say, hi beautiful soul Tilda.
I had missed that beautiful soul.
Walai. Walai.
Hi, how are you doing? We miss you.
How are
Are you good? But you're so much welcome. Karibu, karibu, karibu sana. Karibu. Gypsy. Karibu. Welcome. King Shane wanatulaani.
No, King Shane msikach. Gypsy is just Gypsy. Sawa. At a personal level. Now, anasema akamsalimia Chinchi, akamsalimia Gypsy, akamwambia Gypsy, and then Gypsy akatuuliza, why are you attacking my sisters? Unasikia?
Eh?
My sister's voice box. Gypsy, let me tell you, it is just not good. Like, kuna tabia za kimama sana mpaka unaweza kuongea kama mama wewe. Eti,
Mimi ni noma, si noma. Mimi ni fire, si fire.
What?
Nani ana best? Mimi wale mabro. Mimi ni fire, si fire. Mimi noma, si noma. Nani ana best? Alafu anapasua.
Imagine him giving instructions kwa bodyguard.
Na tunapita huko.
They are just like,
Wapi tunapita sasa mzee? Sema tunapita. Na sitaki ujinga. Mimi ndo deputy.
You feel like touching them here. Like, shh.
Nyamaza tu. Yeah.
Nyamaza. Nyamaza. He talks like that, for real. Like, that person atakuwa
Sauti yake inakuanga.
Hiyo umeenda business.
Wakenya wote na wananchi, hamjamboni. President amenituma,
Mzee. Mzee amemtuma.
ameniambia ametenga bilioni 10 ya empowerment.
Hata ni business unaweka.
Na sasa mutamkaribisha hapa.
No.
Mutamkaribisha hapa.
Mkaribisha.
That brother, no, that is a sister, man. That is wrong. That is wrong. You know this, okay, no. What? What? Now the thing that I feel sad for him, at first, it is him. It is him. It is him. Mimi ni noma. Mimi nikisema mimi noma si noma. You see, kuna there is deepness in my voice.
Mimi ni mama si mama.
Mimi ni noma si noma. I have base. I have deepness in me.
Mimi naitwa
I would force it walai. Mimi ningekuwa Kindiki, I would force it.
Deputy Kithure
I would be like, I would force.
Kindiki.
I would speak like a pastor. You see how pastors speak?
Professor.
I would speak that. I would force it. I would even go. I hear pastors are taught in school how to be.
Pastor anaspeak aje?
Mungu alisema. They are taught. Yeah, to do that. So I would go to be taught how to put that.
Let me tell you.
Noma say noma.
Let me tell you. Kuna ile naturally. I think hujanisikia, but sometime listen me to my prayers.
Akia.
You will hear that voice.
Yeah, hiyo.
Yeah.
I've never really heard you pray.
So ukisikiza utaisikia.
Hujaiomba na wewe.
You start
Unaomba mbele yangu sis.
let me tell, nakwambia, when I pray with a loud voice. Sikiza, utaisikia hata mimi nashtuka nanga inakam.
Then pray, I will listen.
Inakam hiyo hata mimi niliuza, oh, mbona hiyo sauti but inakuwa hivyo, you just there's the way you just start pole pole and then kuna venye sijui inashoot aje, eh?
Your brain goes to your pastor. Mom.
Sijui venye huwa inashoot. Asante Bwana Mungu na kuinua na kushukuru na kutakasa, Bwana unaweza, mtakatifu Mungu.
I would stand up, I laugh. I would laugh at you. I would laugh.
It always just come.
It comes.
It comes yenyewe.
Unaona kwa
Unasikia it's like
I would be like this and then I'll be like,
for me I can preach actually.
I know you can.
I can preach tena vibaya sana. I used to. Lakini sasa niliona hawanipei sadaka vizuri.
Na hiyo, na hiyo, na hiyo. Oh my God.
Unaanza tu vizuri, unasoma Biblia, unaanza explanation, but when words are flowing, when the words now start flowing, I think it's the time that the Holy Spirit flows.
And then the Holy Spirit lands on you.
So you start now, sauti inakam ikigrow. You can even now even preach to a crowd that is even in a hall, a big hall. So, but for me wanasema I can be free, but sipendi. I can be free to be given
We shall start that. Let us open our own church.
a field, to preach in a field. Kanisa inakupeanga voice. So usifurahie ati ukiwa church uko na sauti. Ah ah. Jifunze kupreach without kipaza sauti outside. So that you can know where your voice inakam na inafika. Unaweza kuwa una preach tu kwa church inafika tu pale, ukienda nje sauti yako inakuwa tu kama ya Kindiki. Unakaa, yani sauti yako tu inapata hao watu wa mbele, huko nyuma wasikii. Make your voice so that mi hiyo sauti I think ilikuja nikiwa class 4. That is the time I learned how to read the Bible. I can fafanua the Bible for you, alikuelezea 1 2 3. Oh, actually I don't know much, but naweza kufafanulia kidogo, and then when I start kukuexplainia alafu nikuletee na mambo ingine ambayo yako kwenye dunia, I think that voice comes. Even my grandmother knows. Hata ananiambianga, actually wewe is like you are lost. Mahali huko hufai kukaa. Unafaa kuone. Nikamwambia sasa kanisa nayo imejaa mambo mengi, alafu kanisa siku hizi watu wameichukulia ni kama mchezo. Sawa? Mtu anaona tu akitoka akiacha kunywa pombe inafaa kuwa anaenda kushika Biblia kuwe pastor. You can change sijasema ni vibaya ukiacha pombe uende kukua pastor, but it's good. Maybe you decided to change to be that way, you go to this way, okay? That's good. Umeanza na mwili ukakuja unaona umalize na roho. That's good. But mi nimeona like it has been mahali sasa pa mchezo. Mtu ana retire, amezeeka kwa miaka 70, anaenda Bible college miezi 3, amerudi amepewa assembly, anahubiri. Mwingine alikuwa sijui nini nini, amekuja ameingia church. You see, so church it has been now is collecting everything, everything, everything. Anaye wamefanya ni mahali pa mchezo. Mtu bibi ni hapo. Haya, mpango wa kando ni hapo.
But it doesn't make us your husband is a pastor, your pastoress. That is bullshit. Now, Gypsy anacheka. Mpaka sauti yangu imeenda sababu
Inaweza enda vibaya sana. Ndio wanasemanga don't force it. If you force it, unasikia
Mine I'm forcing. Oh my God.
and you have no water.
And I have no water today. Now, Zoo,
Sawa.
Zoo leo, eish, uko na kelele mingi na energy ni kama umeshiba sana morning tea. Let me tell you. Things. Imagine it's just I'm just excited.
Hata hajakula hiyo breakfast.
Hata sijakula breakfast actually. I don't even take breakfast. Just FYP, FYP, FYP. I foop. Foop. Kindiki's voice matches his height, so the guy is proportional. I have seen short people who wanaongea na bass. Yes?
Kama ule wa jana mwenye atusalimia pale mwenye alikuwa na gitaa.
No. Yeah.
Ule
Yes. Yesterday, as we were doing our evening stroll, you know, we love to do our evening stroll on Sundays.
very short but a bass.
So we were doing just a quiet
Kuanzia saa 1 mpaka saa 3.
from saa 1 mpaka saa 3 usiku. And we met this guy. He was carrying a guitar, and we were like, "Hi, hi." And he had a bass so short, I could just touch his head like this, but bass, he had bass. So you see, at King Shane, I hope your ears are not hurting because of Zulfa. Guy, you people, I have bursts of energy. And I think I'm having a burst of energy right now. Yes? Yes. You know, and I someone told me, so when they're listening to me, they have to stay with the remotes to adjust the volume because I'm gonna be then so they have to, so they were like, you know, when I'm listening to you, I have to adjust the volume. Nikae tu na hapa sababu utakuwa unaongea pole pole, then nisikie woo ibidi. So I have to, and they're like, why can't you just, I think sawa, you know, back when there's a moment I lost my voice kabisa. Like for a whole year, I didn't speak. Even I was going for school, the school, I think where I became a person who couldn't speak for a whole year.
Alikuwa bubu.
Yeah, mwaka mzima. So when the voice came, it never came with balance. You see, sometimes I would be talking to you pole pole and then I shout. It does that. It never went to normal. It never went to normal where like it adjusts itself. I think I should continue with the treatment because for a whole year you're silent and then the voice comes. So sometimes it is low, sometimes it is high. It just... So mkae na remote hapo. Nikishout mnagawa, niki nini mnapunguza, sawa eh? Haya. Sawa, Tilda, you're a preacher. Yeah, I am learning now. They can preach. So Gypsy says, talking about Ruto's beans, thank God I don't eat pluses full of wind like Ruto's BS. Oh my God. So then Omar Baine says, kwani how tall is Kabugi with that bass that shakes the Kabugi is who? Kabugi the content creator? Ama mgani? Ama unajua Kabugi?
Nasikianga tu.
Kabugi is like a boy fulani. Mimi mwenyewe najua. Omar Baine unaongelea mgani wewe? So what can you tell the people, my dear sister?
People, do you want me to tell you? Me, I don't want to tell you. Because when I tell you, I'll preach. And I don't want to preach. I don't want to preach today because today, like, actually, so I started sijakuwa na mood.
Preach.
Sina, by the sina mood.
Ah, Gypsy, we have things to talk about, me and you. Mm-hmm. See.
So our people, our nice people, good people, our beloved people, thank you very much. Sawa? Kwa kuwa hapa.
Kabugi has base. Kabugi, hebu nisikie.
So as we were talking like, on the government, sawa? Sawa, sisi ni wale tu tuna switch everywhere. We've gone to the preach, we've gone to the whatever. Actually guys, so I think hata mtu mwenye anasikia sauti yangu, sawa, nikiwa kwa mic, Ama nikiongea hivi, ule mtu anasikia I have a heavy voice. Sawa, but there is a time sauti yangu for me, like, let me say I just talk both. Kuna time unaweza nipata naongea tu soprano. Unakuwa zile za ude kwani hana sauti ya kuongea. I just talk alto, tenor, bass. Yani but the most napenda kuongea sauti zito. I think na feel niko comfortable na sauti nzito. So I chose that one. But when it comes to sing choir, I sing soprano. Yeah. And actually I do tenor. So as we go back to the nini, to the government, the boring government, the disgusting government, the government that is making people to cry, the government that is making people to complain a lot. Actually, we didn't want to complain this much. We didn't want to have every time we're just having a conversation on the government. Why? Why do we always have just a conversation on government? It's because, by the way, there's somebody who asked me that, why don't you talk about something else, okay? Every day, every time, every time you're just coming with politics, politics. We want to know your lifestyle, how you stay, how you do, how you cook, how you do cleaning. So I told her, you know, I told them, this is a political channel. Political channel. You are talking about politics. I'm a politician ndio wako hapo, so you have to talk about these people. Sawa? So when we switch kidogo, don't think that it's just to make fun at least na nyinyi kidogo, and then as we move, okay? And all things are good. So as we continue saying this, the government that we have right now, Mr. President knows like things are not right. He knows. Si ati hajui. This person knows things are not right, but he pretends like he doesn't know. Okay? He pretends that hata hasikii. I think these all people that are in the government ni watu ambao hawasikii, ni watu ambao hata hawaoni basi. Yeah? When somebody like Murkomen, Murkomen is Murkomen. I think you understand. I gave him that name because there's a time that hiyo time alinibore nikashtuka jina nimetamka Murkomen. So it just came like that. So it's Murkomen. And I have to search that. Ebu nisearch Google Murkomen. What does Murkomen mean? Because I don't know. It just came. So when people comes and confirm that hawajui, hawajaona, hawajasikia, hawajui, it means that kweli they don't see, they don't even understand. But actually, we that we are outside, we understand and we know and we are seeing. So we have to tell them, bro, sis, kuna vitu zina happen pale. Sawa? Why can't you do something to make sure or to change? To make sure something, you are changing something here, okay? So when you come and do something that we call reshuffle, it's the same same people you are giving us back. So umetoa huyu kwa education, umemleta kwa security. Hajaifanya kitu na security. Umetoa mtu kwa agriculture, sijui whatever, umemleta kwa education, hajaifanya education. Umemleta kwa health, hajaifanya kitu ya health, hata hajui. But what do you expect? Atadu aje? And then keeping on to reshuffle, hao watu hawafanyi job, sawa? Hatuwezi laumu huyu ati yo nini, atakwambia when I was there nilimaliza miezi 2 nikakuwa reshuffle nikapelekwa mahali fulani, so sikuwa nime catch up na hii place, na hii pia hata si ndio nimeanza ku catch up, nimetolewa tena nimeweka mahali. When you come and tell me that HFG, I'm waiting for you. When you come and tell us that oh, reshuffle ni lazima ifanyike kwa kila president, sijui kila whatever. Let me tell you, it's not a must. I can assure you it's not a must. Why do I say it's not a must? Reshuffle inafanyika kwa wale watu specific hawafanyi kazi, si watu wote, specific to those people wenye hawafanyi kazi. But when it comes to like this AI, hawa watu wote, kila mtu anajua department yake, kazi ina flow ku flow, hakuna reshuffle itafanyika. President anajua Murkomen anafanya kazi yake vizuri hapa. Security naona iko sawa, no abduction, no killings eneo ya polisi, polisi wanafuata sheria na masharti kutumika venye inafaa. Okay? Aya, afya ame make sure kuwa everything is okay kwa afya, no people are complaining, madawa ziko kwenye hospitali, wagonjwa wanahudumiwa vizuri. There's no one who will complain. Okay, when you come to education place, mtu Mtu wa education na make sure yani shule ziko sawa, walimu wako shuleni, wanafunza, wako shuleni wakati ambao unafaa, mwalimu yuko darasani wakati ambapo anafaa kuwa darasani, si ati yuko tu pale anafanya vitu zake, watoto wako darasani hawana mwalimu. You see? And I make sure things are flowing. And we won't see reshuffle. Hata utaona president akifanya reshuffle. So don't come and tell me ni lazima. It's not a must. It's not. Ukifanya kazi yako vizuri, si lazima ukuwe reshuffle, sijui utolewe upeleke wapi, sawa? If you are doing better in security, you will stay there hata miaka 5 zote ziishe. Sawa? Ukifanya
But why does he keep the reshuffling thing?
See, because we are complaining hawafanyi job, hawafanyi nini, hawafanyi nini, hawafanyi nini. Yeah? So anaona nikireshuffle watafanya kazi, and then it comes to the same same thing. Actually, yeah? And me by the way, kitu ya reshuffle ni juu naona by the way huyu mtu hajasomea mambo ya nini. Lakini huyu Murkomen ndio inafuata akuwa anadu pesa. Yeye amekuwa askari for, amekuwa askari. Amekuwa sijui nani. Mbona anafanya vitu zenye hazieleweki pale hivi? You should do something that we understand. You should do something that you understand. Umewaifanya, unajua by the way hii kitu inafanywa hivi, inafaa ni make sure that the security and the security everywhere it's good. Okay, ukisikia mahali watu wana complain hakuna security, watu wanaibiwa pikipiki, watu wanaingiliwa kwa manyumba, watu wanachinjwa, watu wanakatwa, watu wanashikwa, watu wanauawa with random people that you don't, inafaa security kuwa imekimbia pale, umeweka security, hizo vitu zimestop, hakuna vitu zina happen anymore. Okay? Ukisikia kuna hospitali mahali inakosa dawa, like there is a time nilisikia kuna hospitali mahali ni chafu, mara haina choo. Hospitali itakosaje choo? Hospitali, dispensary, that's a public hospital. Inakosaje choo? Choo zimechakaa, choo zinakaa, na ni mahali ambapo hygiene inafaa kukua juu. Usafi unafaa kukua hali ya juu. A hospital is a place you should. Alafu haina choo msee, na mtu wa health ako hapo. Anasema anafanya kazi yake. Unaenda hosi hakuna dawa. Panado si Panado, ni choka. You see? So I think sometimes you do things that zina frustrate mtu bure. Na mnapenda kutufanyia hiyo kitu sana. And actually we say no, it's not going to happen that way anymore. Yezi. Na tunakaa na hiyo kabisa. Tukikutoa tumekutoa. And let me tell you guys, when we're going to vote again, we're going to vote those people. Sawa? When they don't do whatever we want them to do, hakuna haja aendelee kaa hapo, atoke tu. Be ready to surrender. Kazi ufanyi, ufanyi, toka nenda. Tunaweka hapo mwenye anafanya. Akiingia afanyi, toka enda. Hakuna kureshuffle uende department ingine. Wewe march tu uende home. Because hakuna kitu unadu. Sawa, enda tafuta business, enda fungua nini ya grocery. Ama fungue inaitwa nini? Ile ya nini? Ama uende tu fungue kibanda kianze tu biashara business. Fanya tu business zako. Because like I think country imekushinda kulead, hakuna vitu zenye unadu. You just move and just go. Yeah. Because huwezi kaa hapo unadu unafanya kazi yenye itufurahishi. Inafaa utufurahishe. Hii ni power yetu tunatumia, so you should make us proud. Why not making us proud? You are making us to cry, to complain. Huh? That's so bad. We're Kenyans. We need freedom. We need development. We need, yani tunataka vitu zifanyike zikiwa yani nywee. Actually, for me I always say, kama tungekuwa na deni, hao watu wangekuwa wanakopa deni. Tunatumia pesa yetu sisi wenyewe kufanya maendeleo yetu kwa nchi yetu. Mwananchi akitoa tax hawezi complain kwa sababu anaona by the way natoa, yes, barabara yenye napita iko sawa, msiumii mgongo, okay? Hospitali yenye naenda ina madawa, ina daktari wazuri, ni safi, usafi uko sawa. Hospitali mahali hygiene inafaa kuwa high actually. Hospitali Ni mahali inafaa kukua hygiene, yani iko top. Yani by the way, ushuru ati muongezee ushuru, hakuna mwenye angecomplain. Nasema tu tunatoa. Sinafanya nchi yetu ina develop. Nchi yetu si iko sawa, eh? We are getting so many visitors from outside the country to come and just see the way the country is neat, smart, clean. Eh? Yani watu, hata mtu anataka tu akuje kutua kwa hospitali. Wagonjwa wanatreatiwa vizuri. Unajua kuna hospitali nyingine ukienda you are being treated like a trash. Eh? Fanya hivi, kunywa dawa. Like so annoying. So annoying. Hakuna mambo kureshuffle. Wewe ukiingia, ukiwekwa mahali, jua kazi yenye umeenda kufanya hapo. Fanya kazi ionekane. Tunakureshuffle, tunakuweka huku unafanya the same thing. Tunakureshuffle, tunakuweka huku unafanya the same thing. The same mistake you did there, the same mistake you're coming to do in this place again. We won't allow that anymore. Just march and go home. Eh? Enda fanya tu business zingine zenye zitakusaidia kwa life yako. Hakuna ati umekuja sijui tunakureshuffle tunakuweka huku, umeshindwa na hapa tunakutoa tunakuweka pale, umeshindwa pale tunakutoa. Hiyo ni just bullshit that we are doing. Alafu they always come and they bullshit us too. They bullshit us because anakuja anatudanganya, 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 anatudanganya. Bas tunasonga. Nasema amesema atafanya. And then hakuna kufanya anafanya. Hakuna kitu anadu. So annoying kabisa. So guys, mi think nimewaambia kenye nawaambia. I think you've heard. For me, I always say usichukue maneno yote yenye nasema, sawa? Mengine ni yangu yananisaidia mimi, sawa? Chukua ile yenye unaona is important to you, it will help you, sawa? That's why I always say hawa mapolitician wasikize. Kuna yale ile neno moja moja itakusaidia wewe, sawa? Na kuna yale mengine utayaweka pale parking, there's a time utakuja kuyakumbuka, huyu jamaa kuna siku alisema hivi na hivi, yeah? Just in case, sawa? Useme oh, anaongea ongeanga tu hata sisikizi, hata sifanyi huyu, hata hakuna haja msikize. No, kuna mahali atakusaidia. Na mimi nimekuja kugundua so many things venye nimekuwa mama mkubwa hivi. Kuna vitu, by the way, my grandmother used to tell me actually. And nilikuwa naona is like sometimes unaona kama mtu ananipigia kelele, mtu ananisumbua, mbona anasema hivi? But like right now naona kumbe ilikuwa ukweli. Ilikuwa ukweli. I can see them. You see, niliyaeka, si ku assume tu nikayarusha yakaenda. Niliyaweka yatakuja nisaidia. I like right now actually, yananisaidia. Nikikumbuka my grandmother, I like, yeah, she taught me. She used to tell me, yeah, I have it now. Natumia ile mzuri yenye alikuwa ananiambia, do this, this, this and this. When it comes to this, try to make your mind fix this, okay? So like right now, Kenyans, I think you have come to understand this. There's something that we have to fix in this government that is there. There's something that is wrong. Hata wewe unaweza kaa chini, unaona ni kama mambo yako hayaendi vizuri. So kaa chini, anza kujiuliza, where have I done wrong? Which mistake? Unakaa chini unajiuliza, unaangalia, by the way, nimefanya hivi and I think I should not do this way. So unakaa chini una figure out, what should I do? But there is some things unajisaidianga mwenyewe. So many things you can help yourself by them, okay? So for me, I think nimefika hapo to tell you or more ahead and kidogo ahead, few words ahead, and educating you in something. So Educate me now. Or it's time for Zulfa to tell our fans to educate us.
So pale kwenye comments, sawa. Tilda, I have heard you shouting at your secret admirers online using bass. To be precise, last week it was classic. Unatumia bass kushoutia admirers like mabro msonge.
Yeah, I use bass actually. Kwanza ukinikosea naweza ku na bass.
Eish.
Mwacheni, mwacheni wasee, mwacheni, mwacheni jokes. Hakuna by the way, that voice huwa nasikia like it's coming with that tone that I want. Sasa nikisema ewe, I come. We are just good.
Mbona amesema I'm ready for Wednesday. Tilda, what's opening Kibadaz? What's open? Kibadaz? Kibandaski.
Kibandaski.
Oh, Kibandaski.
Mwenye anashinda na kazi kwa government hakuna kureshuffle, aenda afungue kibanda.
Oh, opening Kibandaski is where I told you when we go for the smochers, I'm gonna take you kwa Kibandaski. Kibandaski is like it's like you see how Kempinski for you is everything. For people like me, Kibandaski is us. People like us, Kibandaski is our Kempinski. Yes? Yeah. Where we go, food is affordable, food is good, food is clean in some Kibandaskis. So, and it's just, it's beautiful. It's there. Hi. More people have died since Raila joining the vampire government. Watu came there, he blended us. So ndakwamba useme majina tumalize.
Okay, my name is Tilda. See you when you see us.
My name is Zulfa. I'll be back.
The producer is lazy. Yeah. He's outside talking to his girlfriend, and we are here busy talking.